Ni fursa muhimu sana kwa Tanzania. Lazima tukubaliane kwamba mkopo huu ni fursa muhimu sana kwa Tanzania. Yawezekana, na rais amesema vizuri sana, nafikiria kama mmefuatilia hotuba ya rais, amezungumza vizuri sana nchi ilivyo, akiba yetu tuliokuwa nayo sasa hivi, lakini na uwezo wa kujiendesha. Kwanza lazima tukubaliane kwamba tumepata fedha hizi wakati tuko kwenye bajeti ya 21 22. Bajeti yetu haitatetereka kupitia fedha hizi. Fedha ambazo zimetengwa kwenye bajeti za maendeleo zitakwenda kutumika, lakini na fedha hizi nazo zitakwenda kutumika kama ambavyo zimekusudiwa. Niwarudishe kidogo tu, ukiangalia taarifa ya shirika la fedha mwaka 2014 mpaka 2018, katika nchi 93 ambazo zilinufaika na mkopo kama huu ambao tumeupata Tanzania, 80% zimefanya vizuri sana. Na katika hiyo 80% karibia 90% na kitu zimesaidia sana kunyanyua uchumi wa nchi husika, GDP. Utaona namna gani ambavyo endapo fedha hizi zitasimamiwa vizuri, kwa sababu mimi naamini hata wenzetu wa serikalini hawakukurupuka tu kwenda kuchukua mkopo huu. Lazima ziko tafiti mbalimbali ambazo zimefanywa, na ndio maana nimewarudisha hapa padogo tu tuangalie assessment hii ya 80% kwenye nchi hizi 93, namna ambavyo wamefanya vizuri sana. Lakini kupitia mkopo huu mimi nadhani tukubaliane kwamba hii ni fursa nyingine ambayo Watanzania, ndio maana nikasema fedha hii inakwenda kwenye mzunguko wa kunyanyua uchumi wa Watanzania, kwa sababu hapa fursa ya ajira inapatikana. Nimemsikiliza vizuri Waziri Ummy leo, namna ambavyo fedha zile zinashuka, wakandarasi watapata tenda, mamalishe watapata kazi, vijana wavunja kokoto watapata ajira, wakina mamalishe kama nilivyosema watapikia kandarasi mbalimbali na maeneo mengine mengine kote. Kwa hiyo ukiangalia na ukichambua, ukienda kwa undani kabisa, fedha hii inakwenda kwenye mzunguko, na muda sio mrefu nadhani tutaona mabadiliko ya uchumi wa mtu mmoja mmoja. Ni imani yetu kwamba endapo fedha hii itasimamiwa vizuri, taifa hili linakwenda kupiga hatua kubwa za maendeleo. Na hata kama tuseme kwamba kama tuliaminishwa ama tuseme kwamba nchi ina uwezo, huna sababu ya kujitenga. Hii ni fursa. Hii kwa Tanzania ni fursa ambayo haipatikani kirahisi. Ukifuatilia kule shirika la fedha, watu ambao wamejipanga kusubiria fursa kama hii ambayo tumeipata Watanzania katika nchi zote duniani ni msururu mkubwa sana. Nadhani kwanza tumpongeze, mimi ninasema tumpongeze tena Mheshimiwa Rais kwa ujasiri wake, kwa umahiri wake. Na hapa niwaambie, Rais Samia amedhihirisha kwamba yeye ni mwanadiplomasia wa uchumi kwa hiki ambacho ndani ya kipindi kifupi cha miezi 6 ya uongozi wake. Lakini vijana wa mjini wanasema kuna ile kauli mbiu ya kwamba rais ameupiga mwingi, lakini hapa tunasema kwamba rais ameupiga mwingi na ameondoka nao mpira, amerudi nao, kwa sababu kipindi kifupi amekwenda kufanya jambo hili ni kubwa. Jambo hili litakwenda kubakia kwenye historia, kurasa za historia za nchi yetu. Huu ni ukombozi kwa Watanzania. Lakini kubwa kuliko yote, hapa nilikuwa naangalia mara ngapi Tanzania huko nyuma, kumbukumbu za nyuma, Tanzania imepata mikopo, kwa sababu mkopo huu sio mgeni, sema kwa kipindi kirefu Tanzania hatukunufaika, wakati hii ni haki ya msingi. Kwenye mashirika haya ya kimataifa kama taifa hatukuwa tunazuiliwa, lakini mara ngapi tumepata fursa kama hii na kuelezwa Watanzania? Hili ni swala jingine. Huu ni moyo wa kipekee aliyouonyesha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika uwazi na uwajibikaji. Ametekeleza dhana ya uwazi, Na uwajibikaji kwa vitendo. Ametoka bila ya kimeme akiwaambia Watanzania, Watanzania tumepata kiasi hiki, fedha hizi tumekopeshwa, na ndio maana mimi nikagonga msumari, sio sadaka. Fedha hizi tumekopeshwa, tunatakiwa tuzilipe, lakini kulipa yake ni mkopo wa riba nafuu. Nadhani ni jambo ambalo linahitaji moyo na viongozi wachache sana wenye moyo na uthubutu kama Rais Samia wa kuweka wazi, lakini na kuonyesha uwajibikaji na utayari. Mimi naamini fedha hii tutaipokea na fedha hii tutailipa. Kikubwa Watanzania tuendelee kushikamana. Kikubwa Watanzania tuendelee kumuunga mkono rais wetu. Lakini kikubwa Watanzania tuendeni pamoja. Tukienda pamoja tutafika pamoja, na njia ya kwenda pamoja ni hii. Fursa imekuja, wanaopata fursa hizi wahakikishe kwamba zinashuka na zinawanufaisha wazawa wenyewe kama ambavyo dhamira ya rais na serikali yake imejionyesha.